Wanamjua Lemutus kwenye social media tu, wanadhani hayo ndio maisha yake halisi. Ni mtu aliokuwa na maneno ambayo wengi sasa tumia au tunaendelea kuyatumia kwenye social media. American spirit, boma ye, lembebes, lemtindis, maneno ambayo yalinogesha social media. Ni kweli alikuwa king of social media.
Ya mwisho wa salamu za rambirambi,
Sasa katika kipindi hicho chote ametetea sana wanawake,
lakini kuna walioandaa kama alivyosema mwenyekiti.
na ukitaka kumuona Lemutus anafananaje, fanya dhihaka kwa Lembebes. Na hapa wapo malebebes. Si vibaya lebebezi mmoja mwenye hadhi hasa lebebes, mbunge, sababu alikuwa anapenda Lemutus. Mimi namfahamu kwa miaka mingi kidogo, na alikuwa mtu niliyekuwa karibu naye sana. Haipiti siku moja siku mbili, lazima aidha tutachat kwenye group au inbox au tutawasiliana kwa simu. Lemutus alivyorudi kutoka nje Marekani, ndio urafiki wetu ulipoanza, na ulianzia kwenye chai. Ulianzia kwenye chai na kutana KT, basi tukatengeneza bond kubwa. Lemutus hakuwa mshabiki wa timu yoyote hizi zilizokuwa kubwa. Leo nawapeni siri na mzee Malichela atanithibitishia. Lemutus alikuwa ni mshabiki wa Pan Africa Club maarufu miaka ya 70 na 80 inaitwa Pan African, iliyoanzishwa ubavuni mwa Yanga. Na kama kuna mtu mkiona naandika andika historia za Pani, sijui wachezaji wa zamani wa Pani, nilikuwa napewa na Lemutus. Naenda kufanya tu uthibitisho kwa wazee wangu. Lemutus anaijua vizuri Pan Africa na alikuwa mshabiki kindakindaki wa Pan Africa. Hata juzi baba yangu mdogo mmoja anaishi Ulaya anaitwa Kasim Manara, alikuwa mchezaji wa Pani, alirudi hapa akasema huyu sio Wile huyu, anamuita kwa jina lake Wile huyu. Wakaanza kukumbushana stori za zamani, ni age mate wake. Kwa hiyo Lemutus ni mfuasi wa Pani. Baadaye kwa kuwa mimi rafiki yake nilienda Simba, ndio akaja Simba. Nakwambieni kitu hiki, na mzee John yupo hapa, sisemi vitu ambavyo yupo mzee Malichela na kaka zake wapo kina Samuel. Hawa ni kundi la watu walioingia Simba kama walivyohama nilivyohama na mimi, wako wengi. Kwa hiyo William ni mshabiki wa Pani, alikwenda Simba kunifata mimi, na kwa kuthibitisha nasoma message yake ya juzi Juma, tunacheza mechi ya ukabidhi wa ubingwa. Asubuhi kanitumia message, kaka, naomba tiketi za watu wawili, mimi na nipo na Mbebezi, twende Chamazi kuangalia mechi ya Yanga siku aliyofariki. Hapa sithibitishi kwamba alikuwa Yanga, bado nasisitiza Lemutus alikuwa mshabiki wa Pani. Hayo ya ubingwa ni sikukosa, si ilikuwa ni nongwa tu za kawaida, tuendelee nazo. Neno moja ambalo mimi nimejifunza kwa Lemutus, labda kwa sababu ya American spirit, Lemutus ndio mwanadamu anayechunga muda kuliko yoyote nilipata kukutana naye katika kizazi hiki. Huna mahali mmekubaliana, mheshimiwa mzee, kwamba tunakubaliana saa 4 kamili, Lemutus afike 4 dakika 5, haiwezekani. Hana excuse zetu za kwamba foleni, si nimechelewa, unajua sasa hivi Dar es Salaam hana hiyo. Mimi wa kwangu mara nyingi nafanya tafrija za kuwakaribisha rafiki zangu, ndugu zangu. Unawaambia watu wafike saa 1, Lemutus moja kasorobo yuko nje ya gate. Anawaambia mimi nishafika. Wengine wanafika saa 2:30, wengine saa 3. Amenifundisha kuchunga muda, amenifundisha kuchunga miadi. Lakini kubwa zaidi, Lemutus hapendi kuomba.
Yaani sio kwamba alikuwa na hela nyingi Lemutuz, lakini Lemutuz haombi. Haombi, ananasa mpaka shekhe, sasa hivi tunafanyaje? Haombi kabisa. Anasema labda ndio nasema hiyo ni American spirit. Unajua wakati mwingine ile American spirit inakutofautisha tabia zako na sisi wa Uswekeni. Sababu haiwezekani mwanadamu haombi. Na kwa kuthibitisha hilo, kabla sijamwita mtu mwingine wa mwisho, ningechopi Faraj Asas. Huyu ni mtu wa karibu zaidi na Lemutuz. Ameshiriki katika shida na raha za Lemutuz. Mheshimiwa Mzee Waziri Mkuu mstaafu ameshiriki sana wakati wa ugonjwa. Jana nilichomeka kwenye kikao wakati tunaandaa maandalizi ya leo na nini, tukakubaliana ipatikana budget kiasi hiki ili tukamilishe mradi wetu wa leo na kuendelea. Within 10 minutes tumecollect zaidi ya milioni 8. 10 minutes. Lakini kuna wakati Lemutuz huyu tulikuwa tunashauriana namna ya kupata tiketi yake ya ndege kwenda India kutibiwa. Kabidi tumpigie Faraji akatupa. Sisi wanadamu tubadilike. Tunawezaje kuchanga milioni 8 kwa dakika 10 za kwenye msiba wakati tiketi ya ndege ya milioni 1 tunachukua mwezi mzima? Lazima tubadilike. Utu wetu uko wapi? Kama tunaweza kukubaliana kuchanga pesa kwa ajili ya msiba, lakini inakuwa tabu kumchangia mtu anahitaji matibabu. Jana nilisema kwenye kikao, na sisi wote kwa pamoja tubadilishe hiyo, ni attitude ambayo haifai kuwepo katika jamii yetu. Faraji, useme, unajua upendi kusema, lakini nakuomba useme kitu kimoja tu kuhusu Lemutuz.